Kikosi chetu kinaendelea na mazoezi kama ambavyo umetoka kuona hapa, lakini pia kama ambavyo unaona hapa nyuma yangu, mazoezi yamekuwa mazuri kabisa. Master General Benchika akiendelea kutoa dozi kwa vijana wake, na yote haya yanafanyika ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa Jumamosi dhidi ya wenyeji wetu hapa Wydad Casablanca. Mambo kama ambavyo nimetoka kukuambia ni mazuri kabisa hapa Marrakech, Morocco. Lakini pia katika uwanja wa mazoezi hii leo tumepata ugeni au tumetembelewa ugeni, kwa maana sisi ni ugeni lakini yeye ni mwenyeji wetu hapa Marrakech, Morocco. Atatutambulisha mwenyewe anaitwa nani na nini ambacho amekuja kukifanya hii leo hapa. Mambo mzima, unaitwa nani na position yako pia?
Poa, habari? Mzima tu. Asante, naitwa Sekela Mwambegele, ni afisa ubalozi, ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopo Paris, ambao pia unawakilisha hapa Morocco.
Kwa hapo yani mambo mazuri mazuri Paris, Morocco, mambo fresh kabisa.
Ndio kabisa.
Sawa, turudi sasa hapa. Tueleze tangu timu imefika lakini mpaka hivi leo mazingira yote hapa Marrakech, Morocco, lakini pia taratibu nyingine zote za kiusalama na kiserikali na taratibu zingine zote ambazo kama ubalozi unasimamia hapa.
Timu jana ilifika majira ya saa 6 kasoro dakika 5. Sisi kama ubalozi tulishiriki katika zoezi la kuwapokea na kuhakikisha logistic muhimu, wamewasili hotelini vizuri kabisa, usalama hapa Morocco upo vizuri kabisa, na kama unavyoona hapo katika mazoezi tunaendelea kushirikiana na timu ili kwamba kufanikisha safari waliokuja kufanya na kazi kubwa waliokuja kufanya.
Kama ubalozi mlikuwa kwenye hali ya furaha kiasi gani kuona mnapokea timu kutoka Tanzania, lakini timu ambayo ina kundi kubwa la watu kutoka nyumbani Tanzania?
Kiukweli kama ubalozi siku zote ni furaha kuwapokea na kuwa pamoja na timu ambayo tunajua kabisa inawakilisha Tanzania. Na kwa hapa Simba Sports Club tulifurahi kabisa kupata taarifa kwamba wanakuja hapa Marrakech kushiriki katika hii mechi, na mwamko ni mkubwa, na hata hapa Morocco kuna baadhi ya Watanzania ambao tunajaribu kuwaratibu ili waweze kushiriki katika mechi hiyo.
Sawa. Hapa wa Morocco wenyewe wanazungumza nini? Wana Simba hiyo inakuja, timu kubwa Afrika sasa hivi inakuja, wenyewe huko kwenye maeneo tofauti tofauti wanazungumza nini kuhusiana na Simba?
Wa Morocco wanaitambua Simba. Yaani tangu kwenye mapokezi kila mtu kusema tu Simba wanafahamu Simba ni nini, wanashauku kabisa kwa ajili ya hiyo mechi, na naamini kwamba siku hiyo ya mechi watakuwa wengi sana, watajitokeza kwa wengi ili kuona mechi itakavyoenda.
Kuna vyombo vya habari pengine kama kuna magazeti hapa, mitandao ya kijamii, lakini pia TV na maeneo mengine pia. Stori gani kubwa ambazo vinazungumzwa huko kuhusiana na timu yetu?
Story kubwa ni kwamba mechi ya tarehe 9 Disemba, mechi ya tarehe 9 Disemba kama unavyofahamu tupo kwenye mashindano hayo, lakini pia wanatarajia, of course wao watakuwa wanavutia kwao, lakini sisi tunavyoona ni kwamba mashindano yanaenda vizuri na Simba itashinda.
Kuna ujumbe wote kutoka kwa balozi, na pengine mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini mheshimiwa balozi hapa kwenye wakati huu hayupo, unaweza kaelezea pia.
Mheshimiwa Balozi yeye sasa hivi yuko Tanzania kushiriki kwenye inaitwa Uhuru Expedition kupanda mlima Kilimanjaro. Angependa kuwepo hapa binafsi, lakini anawatakia kila laheri Simba. Anafurahishwa na hatua ambayo wamefikia na anatazamia kwamba siku ya mechi watashinda.
Sawa, zungumza sana Watanzania wengi waliokuwa nyumbani pale Tanzania, pengine na maeneo mengine tofauti tofauti, haswa wakiitakia kila laheri timu yao pendwa kutoka moyoni kabisa, Simba Sports Club.
Mimi pia naungana na Watanzania wengine kwa sababu pia tunatarajia makubwa siku ya mechi. Tunawatakia kila laheri Simba na Watanzania wenzangu, basi msikae mbali na runinga, redio kusikiliza na kuangalia mechi. Tunawatakia kila laheri.
Kuna Watanzania ambao pengine wamekutafuta wa hapa Marrakech Morocco au Morocco nzima ambao wenyewe wako tayari kuja uwanjani siku ya mchezo?
Ndio, kuna Watanzania ambao wameshanitafuta na sisi pia tunaratibu na hao Watanzania. Tunatarajia kwamba siku ya tarehe 9 na wao pia wataweza kujumuika kushabikia timu ya Simba.
Kwa hiyo tutakuwa nao uwanjani pale.
Naam.
Nishukuru sana na niseme asante.
Asante.
Sawa, huyu ni mwakilishi wa balozi kutoka hapa Marrakech Morocco, lakini pia akiwakilisha Morocco nzima, lakini pia ubalozi wa Tanzania hapa Morocco unapatikana hapo Ufaransa. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Marrakech Morocco.